Kidogo. Ni timu kubwa, ina wachezaji wakubwa, kocha mkubwa ambaye amesha achieve vitu vingi, wachezaji ambao wameshapambana kwenye mechi nyingi, wamekutana na wachezaji wakubwa, mechi zenye pressure kubwa, so haiwezi kuwa rahisi kwetu hata kidogo.
Tunajua wewe unakaa karibu sana na timu. Nini kinachoendelea baina ya Yusuf Dabo na baadhi ya wachezaji ambao walikosekana kwenye mchezo uliopita akiwemo Faisal Salum na Yannick Bangala, tutegemee kesho kuwaona?
Sasa hiyo mipango ya mwalimu mimi siwezi kuweza kuingilia sana kwenye mambo ya kiufundi, lakini mwalimu ndo anayejua anapanga wachezaji kutokana na mazoezi ya mwisho. Unajua mazoezi ya mwisho mara nyingi ndio huwa yanaamua nani acheze. Ukiangalia mechi ya jana tuliocheza, tulitoka kucheza kwenye mechi ya ligi, siku moja tukasafiri, baada ya ile mechi tukapata mazoezi hapa tena siku moja, ikaja mechi. So haitoshi sana kusema labda kuna kitu kikubwa ambacho kitakuja kubadilika sana kutokea mchezo wa ligi, mchezo wa jana. So mimi natarajia katika hali ya kawaida wanasema the winning team never changes. Yawezekana kikosi kitakachoanza kesho ikawa hiki kilichoanza jana, inawezekana ikawa hivyo. Yaani kwa mtazamo wa kawaida wa kimpira, mara nyingi timu ambayo inacheza vizuri na shinda huwa haibadiliki badiliki sana. So tutarajie kuiona timu hiyo kesho ikianza au labda ikiwa na mabadiliko machache, lakini hayo yote mambo ya mwalimu, mimi siwezi kujua sana kwenye hilo.
Zaka, michuano hii ya Muungano imetoka takriban miaka 20 haijarudi. Hatimaye sasa mwaka huu imerudi. Pengine mlitegemea mwamko wa kiasi gani kurejea kwa michuano hii?
Kwanza mimi bado naona haijasemwa vya kutosha kuhusu haya mashindano. Watu wanarukaruka tu juu juu. Ukimuuliza mtu hapa mara ya mwisho imefanyika lini, kila mtu anasikia tu takriban miaka 20, takriban miaka 20. Lakini sijui kama nyinyi wenyewe hapa mnajua mara ya mwisho ilifanyika lini exactly, kwamba mwaka fulani. Labda niwaambie tu kwamba niwafungulie ligi ya Muungano iliyokamilika kwa mara mwisho ilifanyika 2002. Manake ni zaidi ya miaka 20. Watu kusema tu 20 haitoshi, inabidi kusema zaidi ya miaka 20. Iliyokamilika ilifanyika 2002. 2003 ilifanyika kwa mara ya mwisho, lakini haikukamilika. Mashindano yalivunjika kabla hayajakwisha. Kwa hiyo huwezi kuyahesabia sana. Na kwa nini yalivunjika? Kwa sababu ya Yanga. Tusipepeze maneno, Yanga ndo alivunja mashindano. Mashindano ya Muungano yalipoanza kabisa mara ya kwanza, zilikuwa timu mbili za bara, mbili za Zanzibar. Baadaye timu zikawa zinaongezeka zikafika tatu. Mwaka 2003 timu zikawa nne, lakini kulikuwa na shida ilifanyika kabla iliyosababisha ligi ya bara ichelewe kuisha. Kulikuwa na migogoro ndani ya FAT kabla ya TFF ilikuwa FAT, kulikuwa na migogoro mingi sana, katibu mkuu na mwenyekiti. Mwenyekiti alikuwa marehemu mzee Ndolanga, katibu mkuu wake alikuwa Michael Wambura. Wambura nadhani mnamjua, maana karibuni alikuwa hapo hivi karibu. Walikuwa na matatizo yao, wakatolewa wote madarakani, nafasi yao ikachukuliwa na Muina Kaduguda, na nadhani mnamjua Kaduguda, akitoka kuwa katibu mkuu wa chama cha makocha TAFCA akaenda kuwa katibu mkuu wa FAT. Mwenyekiti wake alikuwa mwenyekiti wa chama cha soka mkoa wa Mtwara. Akawa alikuwa anaitwa Yahya Mhata, akawa mwenyekiti wa FAT. Lakini ule mgogoro ulichelewesha ligi kuisha ya bara, so ligi ilikwenda hadi Novemba mwishoni kabisa. Sasa ikaonekana kwamba kama timu za tatu za bara tatu za Unguja zikicheza hii ligi katika mtindo wa kawaida wa nyumbani na ugenini, ligi itachelewa kuisha, kwa sababu CAF walitaka mpaka tarehe 24 ya mwezi wa 12 wapokee majina ya wawakilishi wa Tanzania kwenye mashindano ya Afrika ya mwaka unaofuata 2024, na wawakilishi hao wapatikane kwenye ligi ya Muungano. So wachoamua ligi ichezwe kwa mtoano. Sasa kwa mtoano timu tatu, maana timu sita, tatu bara tatu Zanzibar, mtatoana vipi? Unafahamu eh? Kwa hiyo ikabidi itafutwe ziongezwe timu ziwe nne nne, ndio Yanga akaongezwa, kwa sababu Yanga alimaliza ligi ya bara ya nne, ndio akaongezwa sasa. Unaona kaingia kwa kiti maalum. Baada ya kuingia wakapangiwa kucheza na Jamhuri ya Pemba tarehe 10 Disemba katika uwanja wa Gombani Pemba, tarehe 10 Disemba wakacheza ile mechi. Tunatarajia kufanya mabadiliko ya kimchezo, mentality, approach ili kisirudie kile. Kama tukipata goli basi labda tupate na lingine ili mechi iwe rahisi kwetu. Kama tupate mengi zaidi ya wao kuweza kurudisha, kama tukifunga wao wakifunga moja tufunge matatu. Anyway, ikiwezekana hiyo itakuwa jambo zuri, japo mpira hauna hiyo formula kwamba Labda kuna kitu cha kwenda kufanya tu ili ushinde na wenzako, kwa sababu wanajiandaa, chochote kinaweza kutokea uwanjani, lakini sisi tunajiandaa kurekebisha makosa hayo, kwa sababu ni mechi mbili sasa ambazo walirudisha goli dakika ya mwisho. Kuna mechi ya kwenye ligi kwa Mkapa pale msimu uliopita na msimu huu tena mechi ya ligi kule Mwanza. So maana yake kuna kitu tunakipoteza dakika za mwisho za mchezo na hakitakiwi kurudiwa kwa sababu ni matatizo, na hii ni mechi ya fainali. Hakuna kusema kwamba kuna pointi moja utaondoka nayo, ni either uwe bingwa au upoteze ubingwa. So sisi tunajitahidi kuhakikisha kwamba tunakuwa mabingwa ili wao ndio wapoteze ubingwa.
Kutokana na picha ya nje inayojengeka kwa mashabiki huku, performance yenu, lakini pia ukubwa wa kikosi chenu, lakini pia kile mnachokifanya kwenye ligi, watu tayari wameshawapa ubingwa huu wa Muungano Cup. Sijajua ndani ya kikosi nyinyi mnazungumza nini?
Jambo la kwanza, huu ni mtego, ni mtego kwa sababu Simba sio kwamba wana performance mbaya sana, ila ni kwa sababu waliperform vizuri sana huko kabla, so watu wanashindana na ile performance yao, sio kwamba hii vibaya. Yaani performance ya Simba kwa mfano, wameenda robo finali Champions League, ingekuwa sisi tungesifiwa sana kwamba imefika mpaka robo finali Champions League, lakini kwa sababu wao waliachieve kikubwa sana kabla, ndio maana wanaonekana hawajafanya vizuri, lakini wako vizuri sana kwa mashindano yetu ya ndani wako vizuri sana. So sisi hatuwezi kuingia kwenye huo mtego kwamba Simba wako vibaya, wako vibaya. Hapana, sisi tuna appreciate kwamba wako vizuri, wamecheza vizuri mashindano mengi na wana class. Wanaweza kawa wasina form kwa sasa, lakini wana class, na hiyo class lazima tuiheshimu sana, na hatuwezi kuwachukulia nasema for granted, kuwachukulia poa